Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Watu wangu, kesho nitakuwa pale Luthuli Avenue, Kulani Electronics. Because guess what? I'm your newest brand influencer wa Skyworth TV. Sasa kesho ukifika pale Kulani Electronics, Luthuli Avenue, ukinunua TV ya 65 inch and above, mimi nitakuzawadi soundbar 3.1.
Wadau wote ni kwenye mitandao ya kijamii ni Dem wa Facebook ambaye alishare video kwenye ukurasa wake wa social media na kuicaption na kusema, "Kesho tunapatana Luthuli Avenue exactly 9 a.m. niwapee goodies za Skyworth Kenya." Na hii comment yake inaonyesha kwamba Dem wa Facebook alisign a multimillion brand deal na Skyworth Kenya na akawa their brand ambassador, ndiposa ataenda kesho pale Luthuli Avenue na kuweza kuzawadi mafans wake products kutoka Skyworth Kenya. Dem wa Facebook anasema kwamba hapo kesho atawazawadi mafans wake with some goodies kutoka Skyworth Kenya. Anasema hivi, kwa wale ambao watanunua TV screen inch above 64 inches nitawazawadi 3.1 inch woofer. Dem wa Facebook of late amekuwa akifanya vyema kabisa, na hii ni ishara tosha kwamba nyota yake imezidi kung'aa baada ya kushikana na Oga Obinna. Amekuwa akipokea brand deals day by day, na hii ni mojawapo ya brand deal aliyoipata. Na kama mjuavyo, Dem wa Facebook ako na large popularity pa social media, ndiposa amepewa hii kazi ya kupromote hii kampuni ya Skyworth Kenya. Wow, hii video yake imeweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wake ambao walikuwa na haya ya kusema. Kuna huyo anaitwa Awiti Zainaba, "Keep moving, hard work pays." Cherono Maina, "I need this favor to allocate me." Maggie Blessing Afandi, "Congratulations." Kuna huyo anaitwa Mary Teacher, "It's your time, keep shining." Another one who goes by the name Teresaya Mwikali, "Small girl with big God." Kuna huyu pia anaitwa Faith Mbithe, "Keep winning baby, congratulations." Ukiangalia vyema kabisa, nyingi za hizi comments zinampa hongera Dem wa Facebook kwa kuwa very hardworking, ndiposa amekuwa akionekana na hizi kampuni, ndiposa zinampa brand deals motomoto. Guys, what's your comments about this?